Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wapendwa katika imani, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila muumini wa Kiislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu awafanye watu kuijua haki na kuifuata. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata mwenendo na suna kamili ya mtume mpaka siku ya Kiyama. Ni Mungu Mwenyezi Mungu anipe ufasaha, uwezo wa kuzungumza yote yatakayoleta umoja na mshikamano katika dini na katika taifa langu la Tanzania. Kazi yangu ni kuamrisha mema, kukataza mabaya na kuonesha uovu wapi upo, wema wapi upo, wapi kwa kuelekea, wapi ambapo hapafai kuelekea. Hii ndio kazi yetu. Ndugu zangu, jana nimezungumza kidogo kuhusu masuala ya ushirikina na mashetani. Sasa hapa ndio nataka nizungumze leo ili watu wajue kwamba kumbe unaweza mkaona watu wanavaa vilemba na majoho, kumbe ni wachawi. Ndio maana maisha ya watu yamekuwa yanaharibiwa sana. Kila siku wanasema msifikiri maisha ya watu kuwa magumu na mabaya kwamba ndio ni mpango wa Mungu. Hapana, hakuna. Maisha mengi ya wanadamu yanaharibiwa na wachawi na washirikina. Na kuelezeni tu kabisa serious, maisha ya watu wengi yanaharibiwa na majini na wachawi na washirikina. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema baada ya vifo vinavyotokana na kadari ya Mungu vitafata vifo vingi na madhara mengi kwa wanadamu vinavyotokana na uchawi na ushirikina. Na msiamini kila anayefuga ndevu na kuvaa kanzu na kuhubiri na kuuza dawa mkafikiri kwamba ni sehemu ya dini. Kuna watu wana appearance ya dini nje, ndani ni wachawi kabisa. Wanaharibu maisha ya watu, wanaloga watu, wanawapa watu manuksi, wanavunja manazi ya panda, matalasimu wanaandika. Lakini ukimkuta hivi utamkuta ni mtu mwema kabisa. Ili nataka Waislamu mlijue na msoko wa Waislamu. Na nalizungumza kwa nini, tutakuta kule mbele kipi kilichozungumzwa. Sasa nianze na ndugu yangu wa kwanza. Yeye alisema kwamba Mwaipopo fanya mdahalo na Ndacha baada ya kuzungumza mada ya jana kuhusu Anthony Lusekelo mzee wa upako aliposema Yesu si Mungu. Unajua mimi nashindwa hata kuelewa Wakristo. Sijui Wakristo wengine akili zenu zikoje. Samahani, sio wote. Unajua wenzetu je, mna dogma, mmekaa katika hali ya kutaka msaada msaada tu, kwamba mtu akizungumza Ukristo aonekane mbaya, akamatwe, afungwe. Jamani, polisi haipo kwa ajili ya kutetea Ukristo wala kwa ajili ya kutetea Uislamu. Hizi dini zijitetee, zijisemee zenyewe. Ninaona kuna watu kitaja Ukristo anasimamisha masikio kama pembe za ng'ombe. Ndugu zanguni, mimi kama Muislamu Ukristo umetajwa ndani ya Qur'ani yangu. Kwa hiyo ni lazima niuzungumze na nimeusoma ndani ya Qur'ani. Umo umetajwa Ukristo zaidi ya mara tatu. Sasa ukiniambia nisiuzungumze, ina maana niambia nisisome na Qur'ani. Na wewe kama katika Biblia Uislamu umetajwa kwa jina, soma, eleza watu. Kwani kuna shaka gani? Unaficha nini? Kwa nini waziwie watu, watishe watu wasiseme? Hatuamrishi watu wauane, hatuambii watu wavunje makanisa, wavunje misikiti, hatuambii watu wavuruge amani ya nchi, lakini tunaeleza ukweli wa dini zilivyo. Mzee wa upako nimesema jana ameeleza Ukristo, tena ameenda mbali, amesema Biblia imesema, alafu naniataki amesema hao. Kwanza mzee wa upako mwenyewe anasema imesema Biblia, lakini hajatoa andiko hata moja. Wewe una akili kweli? Kweli kichwa chako kiko sawa sawa wewe? Na mzee wa upako ni mchungaji mkubwa mkongwe, ana kanisa, amekuwa akihubiri watu na maelfu na maelfu, maisha yake yote hapo ndani ya Ukristo, mali zake zote ukazipata kwa ajili ya kuhubiri Ukristo. Sasa unaniataki mimi? Na mimi nimekupa jana maandiko, Yesu si Mungu kwa mujibu wa Biblia hiyo hiyo na kwa mujibu wa Qur'an. Alafu bado unazungumza maneno ya hovyo tu. Ama kweli dunia hii kuna watu uwezo wao ni mfupi sana wa kuangalia, na hawa ndio tatizo. Na mzee wa upako alishasema, alienda mbali sana akasema tatizo wa Kristo hamsomi Biblia, ni watu wa jazba tu. Someni Biblia muone yanayosemwa ni kweli au uongo, na kama yana uongo basi semeni ni uongo, lakini usije tuna akili zako.
Mimi nasema mtu wa pili ananiambia Mwaipopo ufanye mdahalo na Ndacha. Kwanza mtu yote mwenye akili duniani hawezi kufanya mdahalo na Ndacha. Mtu yeyote mwenye akili duniani, nataka nikuelezeni leo Wakristo mjue na msiokuwa Wakristo Waislamu, mtu yeyote mwenye akili duniani hawezi kufanya mdahalo na Ndacha. Mtu yeyote mwenye akili ambaye yupo anajitambua kazi yake ni kufanya kazi ya Mungu, huwezi kufanya mdahalo na Ndacha. Na kwa pia ni kwa dini ya Mungu. Na Waislamu, mtu wa kwanza alianzisha midahalo nchini ni mimi Mwaipopo. Labda nikuelezeni kama mjui, mimi ndio nilianzisha midahalo nchi hii, au kwa ufupi Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda. Watu kote walikuwa wanafanya ile mihadhara ya mpe huyo, mgeuzie huyo. Mimi nikamwita Mzee Kabunda, nikamwita Karama Tamimu, nikamwita Sharifu Majini ambaye maarufu kwa Hussein Msopa ndio jina lake, na mimi mwenyewe tulikuwa watu hao. Tukatembea baadhi ya misikiti ikiwemo msikiti wa Idrisa, tukaomba nguvu, tukapata pesa, tukawafuata watu wakiwemo Herbert Mbalwa yule alioa mtoto wa Rais Kikwete. Tulimfuata yule bwana tuchangia. Wakati ule katibu wa CCM alikuwa ni Mzee Yusufu Makamba. Tulimfuata sisi Yusufu Makamba, alichangia shilingi 500,000. Tukamfuata mtoto wa Oilcom anaitwa Abdalla akatuchangia. Ulichukua gharama kubwa sana ule mdahalo. Lengo ni kutoa nafasi kwa Wakristo na Waislamu waseme na Wakristo waseme, isionekane kwamba watu wanabanwa. Mdahalo ulikuwa mkubwa sana na ulifana na watu walikuwa ni wengi sana. Ndio mdahalo peke yake waliokuja mashehe, kwa sababu ni mdahalo ulioandaliwa kisomi, ulioandaliwa kwa nidhamu kubwa na kwa kiwango cha hali ya juu kabisa, na ulitumia gharama kubwa sana. Na Radio Kheri wakati ule ilikuwepo, ilikuja ikarusha live mdahalo ule. Labda nikuelezeni kama mjui, kwa sababu nyinyi kazi yenu ni kuogelea tu kwenye majungu na fitina basi, hamjui chochote. Kuna baadhi ya watu. Mdahalo ule ndio mdahalo uliobeba mashehe wakubwa Tanzania. Haujawahi mdahalo wowote, debate yoyote kubeba watu. Baada ya kuona debate imekuwa sio debate, ni dili za kuwachukua Wakristo wakae huku, Waislamu wakae huku, walumbane, wachangishe sadaka, watu waondoke. Nakwambieni ukweli, sababu sisi wengine hatukuwa tunafanya kwa kutaka sadaka. Tungetaka sadaka siku ile kwa watu waliokuwa mle, kila Muislamu tungemwambia atoe hata shilingi 2,000 tu, tungeondoka na zaidi ya milioni 20. Na Waislamu wangetoa na walikuwa tayari. Lakini wallahi billahi, nakuapieni kwa dini ya Mungu, Uislamu hatukufanya hayo mambo. Tulikuwa tumelenga dini ya Mungu itangazwe, watu waujue ukweli. Mada ya pili, mada ya kwanza alitoa Kabunda, Dr. Kabunda, Yesu si Mungu, dakika 30. Mada ya pili nilitoa ni mimi Mwaipopo, Muhammad ni mtume wa kweli na wa haki kwa mujibu wa vitabu vyote. Pale Diamond mdahalo ulianza saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tulisali pale msikiti ule wa Diamond pale. Wakati wa imamu alikuwa ni Sheikh Twalibu pale. Ndio mdahalo walikuja masheikh wakubwa, alikuja Sheikh Ponda, Issa Ponda, alikuja marehemu Sheikh Ali Baswalehe pale alizungumza. Na ndio mdahalo walikuja masheikh wakubwa kutoka Jumuiya ya Istikama ya Ibadhi, akiwemo Sheikh Nasoro, yule Mwarabu yule ni imamu mkubwa kabisa, ni kiongozi mkubwa wa dini, ni msomi wa hali ya juu katika msikiti wa Ibadhi ule wa mjini. Alikuja naye alichangia ule mkutano kufanya uwepo. Labda tuambie Waislamu hawajui maskini. Sisi kina Mwaipopo, mimi Mwaipopo ndio niliinjinia, na baadhi ya wahubiri wengine walitia fitina sana mkutano usifanyike. Mungu ni shahidi. Lakini nikamwambia Mzee Kabunda, nikamwambia Karama, nikamwambia Msopa, utafanyika kwa sababu tupo kwa ajili ya Mungu, tutafanya. Wakaleta hoja ya kijinga tu kwamba hawakuwekwa kwenye majina kwa ajili ya kamati ya maandalizi. Na mimi nilipanga watu wachache, nilijua tukiweka wengi fitina itazuka humu, kwa sababu nawajua ni watu wa fitina, watu walikuwa wengi. Siwasemi wahubiri vibaya, wamefanya kazi ya Mungu, Mungu atawalipa. Lakini lengo la dini lilikuwa ni hilo. Na baada ya pale watu walivyoona lile jambo limekuwa zuri, waliondoka na timu ya Wakristo kwenda Zanzibar. Waliondoka na Wakristo wao kwenda Zanzibar ili watu wajae wapige hela. Watu walitengeneza kama vile dili sasa.
Ule alikuwa katibu Solaga, katibu ofisi ya Mufti, aliwanyima kibali, akawaambia kama kweli mnatangaza dini, kwa nini msije kuhubiri Wakristo wa huku? Lazima mje nao Wakristo. Kwa hiyo labda nieleze hilo kwa ufupi, yako mambo mengi ya hovyo tutakayosema tu. Sasa unaponiambia nifanye mdahalo na Ndacha, Ndacha ni mtu wa hovyo tu. Labda nikueleze, mimi wa kwanza nashangaa sana Waislamu wanafanya mdahalo na Ndacha. Na kueleza kwamba mtu wa hovyo hana kampani yote ya Wakristo. Kwanza Wakristo wa dhehebu la Sabato walishamtenga. Kama anasema uongo Ndacha apinge, kisha tengwa. Kisha tengwa na Sabato Kenya, na ndio maana akija hapa hapokelewi na Wasabato. Hapa wapo Wasabato wale kina Myahudi wale ni Wasabato hasa, ndio tulikuwa tunafanya nao mijadala zamani, lakini hawampokei. Nyinyi hamjiulizi kwamba ni mtu wa hovyo? Sio juzi si amefanya hapo hapo Mbezi pale siku ya Kibovu, sio amefanya? Mliona kulikuwa na watu au wahubiri wa Kongo kina Mazinge kina Shafi walikwenda? Hawakwenda wahubiri wote, hakuna mhubiri aliyekwenda. Kwa nataka nikuonesheni kwamba msifikiri kila mnachokiona, haya mambo hamyajui, acheni kukurupuka. Kwa hiyo unaponiambia nifanye mdahalo na Ndacha, mimi nina akili, sipo kwa ajili ya kuuza maneno ya Mungu kwa thamani ya kidunia, nipo kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siwezi kufanya mdahalo mimi na Ndacha, si mtu wa kumwelimisha yule, kishapigwa muhuri, haki anaijua, kwa kiburi na kutafuta pesa hataki kuifuata haki. Mimi natakiwa nimhubiri mtu anayetaka kujua. Kama yuko Mkristo hivyo, hajatafanya munakasha wa amani kabisa, wala sio vurugu, wala hakuna matusi. La kwanza. Jambo la pili, Wakristo punguzeni jazba. Kuna vitu mnapoambiwa mjiongeze, mjiongeze. Mfano mdogo tu. Hivi mnafikiri yanayofanyika na Wakristo hatuyaoni? Padri paroko, tena msaidizi paroko, kwa mujibu wa akitoa ripoti za albino, mtoto Zeluzelu albino, paroko amekamatwa akiwa amemuua Zeluzelu mtoto albino. Paroko, sio mimi, ripoti ndio zinasema hivyo. Paroko, alhamdulillah, paroko amekamatwa na baba mzazi yule mtoto. Tena kwa ripoti inasema paroko ndio alizamini na yeye ndio alimshawishi yule mzazi, kutokana na umaskini akawa amemuua yule mtoto. Sasa paroko ni nani? Paroko si padri. Paroko ni padri ambaye yuko kwenye parokia. Parokia ina maana iko juu ya kigango, kwa sababu kuna jimbo, kuna parokia, kuna kigango, kwa mujibu wa Katoliki ndivyo alivyojipanga. Sasa huyu paroko ni padri mkubwa pale parokiani, yeye ndio kiongozi wa mapadri. Badala ya kufanya kazi ya Mungu amekuwa gaidi. Sasa huyu ni gaidi. Huyu ni gaidi, paroko huyu ni gaidi. Kwa mujibu wa kauli nzuri ni gaidi. Sasa ni muuaji, tena ameua albino. Tena kwa imani ya kishirikina. Huu sio uchawi tunaopigia kelele. Huu ndio uchawi sasa tunaosema, ndio ushirikina huo. Wameua mtu ili wakafanya uchawi na ushirikina. Walikuwa wanakwenda kwa mganga wa kienyeji. Sasa fikiria, paroko anafanya hivi, waumini watakuwa na hali gani? Kama kiongozi wa kiroho anayetegemewa kutoa baraka kwa mujibu wa Kristo, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nendeni na amani. Si ndivyo anafanya paroko? Sasa yeye hiyo amani ameshaivunja, anaua mtu. Sikusema katumwa na Ukristo, namzungumza paroko yeye kama paroko. Kama tunavyozungumza baadhi ya Waislamu wanaojiingiza kwenye ugaidi wa kuua watu, sio Uislamu, ni wao. Na huyu paroko hatuzungumzi Ukristo, ni yeye. Kama Wakristo mnajua kusema, mbona mumsemi mmekaa kimya? Mbona msemi hivi? Angekuwa sio paroko kafanya mtu wa kawaida kawaida, nyewe msingeinuka. Na mimi nilipongeza jeshi la polisi lifanye kazi bila kuangalia dini ya mtu, cheo cha mtu, kabila ya mtu. Na imani na dola, na imani na viongozi wa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama. Kazi havifanyi kwa kuangalia dini. Hilo la pili. La tatu na la nne, huyu ndugu wetu Said Ibrahim. Sasa ndio nimjibu vizuri, Labda anaonekana ana matatizo ya uelewa wa kielimu. Anasema Sheikh Mwaipopo huna elimu ya majini. Sikilizeni hao washirikina. Sheikh Mwaipopo anaitwa Said Ibrahim. Yeye ameamua kusema live, Sheikh Mwaipopo huna elimu ya majini, bora ukasome au ukae kimya au ukasome elimu ya tiba, utajua unaweza kuwatumia majini kuwatuma. Subhanallah, la ilaha illallah. Huyu Muislamu. Angalieni hao washirikina hawa. Hawa ndio wanasababisha watu wakakate maalbino, waseme tunatafuta maisha. Na nimemuona kijana mmoja jana kule, yeye anafanya tiba zake pale Buguruni, nimemtoa hapo. Huyu anasema kwamba kijana huyu wa Kiislamu anasema mimi sina elimu ya tiba, bora nikasome kwanza, sina elimu ya tiba, sina elimu ya majini. Na kweli mimi sina elimu ya majini, mimi sikusomea majini. Majini ushirikina, wala sina haja kusomea majini. Mimi elimu yangu ni ya kumjua Mungu na kuwajua mitume na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi yangu sio kusoma elimu ya majini. Majini ni ushirikina. Labda tumwambie ndugu yetu kwa haraka haraka. Unajua Waislamu, nataka nikuelezeni leo mjue, na kama mtu nielewa leo, sitaka mtu nielewa tena. Msije mkafikiri kila anajua Kiarabu basi anayo elimu. Mufti alieleza haya maneno vizuri sana. Hebu tuwekee mufti. Tena tuwekee mufti vizuri kwa upana wamuone. Tuwekee mufti wa Tanzania ambaye na shekhe mkuu alivyoeleza kuhusu elimu. Na haya maneno huwa nazungumza mimi kila siku. Tuwekee.
Siku zote huwa tunazungumza katika nyadhi mbalimbali kwamba watu wengi wamesoma ilmu, watu wengi wana majina, ima mashehe, waalimu, maustadhi. Tatizo sio kusoma ilmu, tatizo ni kuifahamu ilmu. Unaweza ukasoma ilmu lakini ikawa hukuifahamu ilmu. Kwa hiyo kama itakuwa wewe umesoma ilmu lakini huna uwezo wa kuifahamu ilmu, utakuwa wewe ni kero katika jamii, kwa sababu huna uwezo wa kuweza kudadavua mambo ambayo yanatakiwa yahudhurishwe na yatupwe kwa Waislamu waweze kuelewa wanakwenda wapi. Hizi kelele zote ambazo tunaziona humu ni kwa sababu hiyo hiyo tu. Zakaja mtu kaonesha amesoma ilmu, kaonesha anazungumza sana Kiarabu, watu wakaona huyo mtu kasoma sana. Kusema Kiarabu sio kusoma sana. Hawa manga wanauza papa humu na ingekuwa tuwaweza tena kwa ushehe. Tunazungumza sisi mtu asome ilmu kisha awe na fahamu ya kuifahamu ilmu. Ndio maneno yetu sisi.
Nafikiri mmemsikia, huyo ni mufti na shekhe mkuu. Ameeleza vizuri maana ya elimu. Kwa sababu kuna watu wajinga jinga sana, wakijua kusoma Kiarabu wanajiona wana elimu, kumbe ni failures. Kumbe ni failures. Sasa acheni kuwadanganya watu kwa Kiarabu cha kubumbabumba. Acheni kabisa, mnapata dhima kwa Mungu. Wallahi Waislamu nisikilizeni. Baada ya mufti kutoa mifumo ya kielimu. Jini, unaposema unahitaji kumtuma jini, unaweza ukamtuma yoyote, awe Muislamu awe sio Muislamu, mtaalamu, mganga yoyote anayeweza akamtuma jini kwenda kufanya kazi zake yeye, wallahi, na hapa ni kiapo kikubwa katika hili tamko langu, huyo ni mchawi na ni mshirikina. Hivi ni kazi gani usioweza kuifanya wewe mtabibu? Kama kweli unatibu watu kwa haki, ni kazi gani usioweza kuifanya? Tuulizane, ni kazi gani ambayo huwezi kuifanya wewe ya tiba mpaka mtumie jini? Na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani, Suleimani ya kukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Na jini ukisha kumuona akakubali umtume wewe binadamu, huyo sio jini, ni shetani. Jini mwema, jini yoyote huwezi kumuona brother kwa jicho hili, wala jini yoyote ambaye ni mwema anayefanya ibada zake hashughuliki na wanadamu. Jini yoyote ukiona unamtuma, unasoma kitabu cha ushirikina cha uganga, anakuja na ukamtuma kazi na kakutii, wewe ni mchawi na ni mshirikina.
Kwa sababu Nabii Suleiman hakukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo wewe ili ujue uchawi, kwanza mchawi yeyote lazima awe na jini. Hatukatai binadamu hawezi kumtuma jini, anaweza akamtuma jini na akafanya kazi lake, lakini je, kumtuma jini ni halali? Hii ndio hoja. Labda unielewe ndugu yangu unayesema kwamba sikusoma. Mimi nimesoma. Na kama unataka tufanye debate mimi na wewe na dunia yote ione na YouTube zote ziitwe, alafu watu wachambue nani msomi nani bogus. Nataka nikueleze hivyo. Unajua mko mnaona watu hawapendi kujifarisha na vilemba, madevu nini. Ah, tumesoma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumefanya vikao na watu wasomi. Tumefanya mijadala na watu wenye education. Tumefanya mijadala na watu waliosoma na ikafika wakakubali unayosema Mwaipopo ni sahihi. Sasa wewe kwa kuniona mimi sio msomi kwa sababu nimekataa ushirikina na uchawi, nitakushangaa. Bwana Saidi Ibrahim. Kwa hiyo yeyote ukimuona binadamu, kwanza nataka niwaambieni leo Waislamu, hata elimu ya kusema kwamba wacha tukakusomee ufe, wacha tukakusomee Qur'ani ufe, uongo. Qur'ani maliza yote kuisoma yote juzu 30, hakuna hata aya moja kumsomea mtu akafa. Wallahi na hapa uongo. Ukiona umeenda kusomewa kwa mshirikina, kwa mganga, ujue mganga ni mshirikina na hakusoma Qur'ani, amesoma kitabu cha kichawi cha herufi za Kiarabu. Yaani ukimwona mtu yeyote umekwenda kwake akakusomea kitabu ukadhulika, huyo muongo akusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani kazi yake sio kuua watu wala kudhuru watu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehema kwa walimwengu wote, hakuja kufanya kazi ya kuua watu. Nabii Muhammad, kama kuua watu ingekuwa ni sawa kuwasomea watu, Mtume angewasomea watu waliomvunja meno yeye. Hakuna jambo baya kama kumwaga damu ya Nabii, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakufanya hayo mambo. Kwa ndugu zangu, mimi hapa nautakasa Uislamu na naitakasa Qur'ani, na utakasa na Waislamu wale wacha Mungu ambao ni wema, na mashehe wote nawatakasa. Ukiona mtu yeyote anafanya mambo hayo ni mchawi. Ukiona mtu anaweza akamtuma jini na akaenda akamdhuru mtu, huyo mtu ni mchawi. Na hao watu ni wengi wamo katika jamii ya Kiislamu, wanavaa mavilemba na wana makanzu bululu bululu na makoti na hija wanakwenda, lakini wanamaliza watu, wanaloga watu, ndio wanao wasukumia watu majini na vipande vipande, wanaandika matalasimu. Hao ni watu wabaya. Kwa ndugu yangu, unapozungumza haya maneno kidogo, nenda ukasome shule upate elimu. Nenda ukasome upate elimu. Elimu yoyote ya tiba, elimu yoyote ya tiba. Kama unatumia miti shamba, miti shamba ni miti ya porini. Una uwezo ukakata mti, ukaisaga dawa yake, ukampa mtu akanywa, au ukamchanja, dawa ikaingia kwenye damu, sio shiriki wala sio dhambi. Akanywa mtu, kama mwanamke akapata ujauzito, sio shiriki wala dhambi. Akakoga mtu dawa, shetani akaondoka, sio shiriki wala dhambi. Ukamsomea aya za Mwenyezi Mungu, sio shiriki wala dhambi. Kama unazo dawa za Kiarabu ambazo zipo Kariakoo pale zimejaa chungu mzima, watu wanagongana kila siku wananunua nazo, vile vile kumsomea, kumpa mtu akazitumia, sio dhambi. Tunachosemea ni kuwatuma majini. Ni kazi gani usioweza kuifanya wewe mpaka mtume jini ya kumtibu mtu? Na kama huiwezi, basi piga, vunja goti chini, soma aya za Mwenyezi Mungu, shetani ataondoka, uchawi utaondoka. Sema na Mungu usiku, Mungu atakuletea ushindi na msaada. Hiyo ndio tiba inayofanya Waislamu wote duniani waliokuwa wema. Ndio tiba iliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unatuambia unaweza ukafuga jini, ukamtuma jini, alafu unadanganya watu na tiba eti kwa sababu umevaa kilemba kikubwa, umevaa kanusu koti, unazungumza maneno kwa pompombo watu, umeweka wanja kwenye macho. Ni kweli ni suna hiyo wanja, lakini hiyo wanja ni unafiki. Mnawakufurisha watu, mnawafundisha watu mafundisho mabaya ambayo hayana itikadi yote ya kidini. Na kesho kwa Mungu mtakwenda mkajibu, sababu mnachezea dini. Na Mungu amesema shetani ni adui kwetu. Huyo jini ambaye akionekana anakuwa ni shetani ni adui kwetu, tusimfanye kuwa rafiki. Allah amekataza kufanya urafiki na mashetani. Oh, huyu jini mzuri, wewe jini mzuri umemjuaje? Mwingine tena anataja na jina Sharifu, jini huyo anaitwa Sharifu. Kwani akijiita Sharifu ndio jini mwema? Kwa taarifa yako, majini yote ni waongo.
Jina anaweza akaja na jina zuri kabisa, kumbe lengo lake sio hilo. Sababu kuna watu wengine ni wajinga, hata elimu hawana kabisa, hawana, na ni Waislamu wenzetu. Anakuja jini, alikuja mama moja pale Morogoro kwangu, tukamtoa jini wa kwanza, jini wa pili, akasema yeye anaitwa Sharifu, ni jini mzuri, anamlinda. Nikamwambia ondoka tu hata wewe. Huyu mwanadamu hatakiwi kulindwa na jini wala na shetani. Huyu mwanadamu analindwa na Mwenyezi Mungu, anatosha. Alipokuwa tumboni kwa mama yake akiwa pande la damu, wewe ndio uliyemlinda. Hebu tufike Waislamu, tutengeneze tauhidi, tuwe na tauhidi, tuwe na akida sahihi, tuwe na uchamungu hasa. Tuache uongo bwana, kudanganya watu. Na kwa nini mng'ang'anize tu watu wawe na elimu za kijini? Kwa nini? Sikatai elimu ya majini hakuna, ipo elimu ya majini kama elimu ya uchawi tu, na uchawi ni elimu, na kuloga watu wanajua, na unaweza ukamloga mtu akaathirika. Labda ili tulizungumze wazi, na ukimloga wewe wako mashehe watamsomea aya za Mungu, na kama hakupona basi ni kadari ya Allah, Allah ametaka. Lakini kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema dua inaondoa kadari ya Mungu. Ile dua inaondoa kadari ya Allah. Ukimsomea mtu dua, hata kama Mungu alikuwa amekadiria pale mtihani fulani, inaondoka. Na dua, Mtume anasema zaidi, ndio silaha ya muumini. Kwa acheni kudanganya watu, acheni kutisha watu. Kama unafanya tiba, fanya tiba za kisheria. Mfano tiba, sisi tulitoka nje tukapitia Zanzibar, tumefanya kazi kubwa sana Zanzibar na tunaendelea kufanya, na watu wenye shida na huduma yetu ya mafuta matukufu original tutawasaidia. Hebu tuwekee kidogo clip watu waone, au kina mama wa Kizanzibari wote ni kina mama wa Kizanzibari, tumefika wote, tumewatoa majini kwa aya za Mwenyezi Mungu na mafuta matukufu tu. Hawa hapo wamepona. Hawa hapo, hebu tuweke, weka kina mama.
كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Unaona wakina mama? Nafikiri umeona. Hao ni kina mama tuko Zanzibar. Waliposikia Mwaipopo nimeingia Zanzibar, walikuja na tukawapa huduma hiyo, na tukufanya ushirikina wowote, hatukuchinja chochote wala tukutoa kafara ya mtu wala nini. Na haya majini mnayong'ang'ania Waislamu, msikubali sana kutafuta maisha yenu kupitia majini. Nimalize na kusema hilo. Unapokuwa na jini na mali yoyote ya jini, huwe na masharti mabaya sana. Anaweza akakwambia jini nataka ngamia kila mwezi, kila mwaka. Baada ya ngamia atakwambia nataka kondoo tatu kila mwaka. Baada ya hapo atakwambia sasa nataka mwanao mmoja. Nani anamtaja na jina? Mtoto fulani. Kama ukunipa mimi nitakudhuru wewe. Unampa mtoto. Itakuwa na mtu atakwambia bwana, siku fulani usimuingilie mkeo. Itakwenda atakwambia siku fulani usilale kitandani. Itakwenda atakwambia siku fulani usile hiki. Subhanallah. Ya nini yote hiyo? Aya, wengine wako na majini yao, huyo jini anapanda anakwambia mimi nataka pombe. Subhanallah. Na unakunywa kweli. Sema kiti wake huyo. Kiti wake ndio anakunywa pombe, sio yeye. Wengine anavuta bangi. Kiti wake anavuta bangi, sio yeye, jini wake mzuri, kamkataza kufanya mambo yote na uchafu, kamwambia awe anasali tu, ana jini mzuri sana. Subhanallah. Allahu akbar. Hivi kweli Muislamu wewe ukaambiwa na jini usali na unasali, wakati Mwenyezi Mungu amekwambia usali, hautaki kusali? Allah usipofanya ibada atakutia motoni, hauogopi. Lakini Ibilisi shetani aliyelaaniwa na Mungu kakwambia fanya ibada, unafanya. Kweli wewe una akili? Kweli kichwa chako kiko sawa sawa? Kwa ndugu zangu, namba zetu ziko hapo. Wewe comment, subscribe, naendelea kushare na kulike ili upate mambo mengi. Kawaida yetu kina Mwaipopo sisi huwa hatuna tabia kuchezea dini. Mchezo mchezo kwenye dini si mzuri. Narudia tena, hii ni dini. Tuache kwa tunawalisha watu maneno ya uongo. Kama una njaa basi mwambie Mungu akutatulie njaa kwa mifumo mingine. Acheni kuwapotosha watu. Acheni kabisa. Mwenye tatizo lolote anaweza katupigia simu, atapata huduma na tiba za kisheria.
Na Mkristo mwingine akasema, wewe acha kutaja Ukristo, wewe fanya biashara yako ya kuuza mafuta na uganga wako. Kwani kuuza mafuta ni haramu? Kwanza nikuulize, labda una chuki binafsi, kwani kuuza mafuta ni kosa? Mbona wapo wachungaji wanakuuzieni mafuta chungu mzima, tena feki mengine, hatutaki kuwataja. Mbona msemi? Ila jambo akifanya tu Muislamu, acheni roho zenu mbaya nyinyi, baadhi ya Wakristo mna husuda sana, mna roho mbaya sana kama hao mashetani, sababu aingia akilini. Kwani kumuzia mtu mafuta ni dhambi au ni haramu? Sio dhambi wala sio haramu wala sio ushirikina. Kumtibu mtu sio dhambi. Aya, kutangaza tiba kwenye chaneli yangu ni dhambi na hapo ni kosa? Ukristo kutaja ni dhambi? Kwani ni dhambi? Nendeni mkamsemee huyo paroko aliyeua albino huko. Na aulizwe vizuri tu paroko alishaua wangapi? Sema albino kanda ya Ziwa ameshapotea wengi sana. Atueleze wameishaua wangapi? Hapana kumkatia. Atueleze asa huyo paroko. Hata angelikuwa ni shekhe, mimi ningesema tu akamatwe aeleze vizuri. Na kwa kweli wallahi naipenda sana serikali ya Tanzania. Naipenda sana jeshi la polisi. Alifanya kazi kwa jazba. Na nchi yetu baba, kila siku wanakuambieni Waislamu na msiokuwa Waislamu. Huo kila siku nasema na nitarudia kusema, msione hii nchi mkafikiri kwamba watu ni wajinga kiwango hicho. Ulipo wapo. Kila siku wanakuambieni msione hii nchi mkafikiri watu ni wajinga kivo. Ulipo wapo. Ili uishi kwa amani, achana na mambo ya kipuuzi. Wewe fanya tu mambo yako basi yanatosha. Hivi kwa akili yako unaweza ukaua mtu nchi ukatoka? Uue mtu nchi utatoka? Kuna watu wamesoma nchi, wanajua namna ya kufuatilia mtu, wanajua namna ya kufuatilia matukio. Ni kupoteza muda bure, ni mambo ya kipumbavu kabisa, ya kipuuzi kabisa, yana maana. Na mimi nimalize kwa kuambia ndugu zanguni, duniani kokote, huwa nasema tena narudia, ogopa vitu vifuatavyo. Ukitaka uishi kwa amani duniani kokote, ogopa vitu vifuatavyo. Kwanza, muogope Mwenyezi Mungu. Muogope Mwenyezi Mungu na vitabu vyake. Muogope Mwenyezi Mungu na vitabu vyake. Jambo la pili, waogope sana wazazi wako wawili, mama yako na baba yako. Ili ufanikiwe duniani, upate neema ya dunia na kesho akhera ukapate, ukifanya ibada ikubalike kwa Mwenyezi Mungu, waogope sana watu wawili, mama yako aliyekuzaa na baba yako aliyekuzaa. Wallahi, hata kama una digrii 100 kichwani, kama hauna uelewano na baba yako au na mama yako, sidhani kama utafanikiwa katika maisha. Na watu wengi wanafeli mjini hapa kwa sababu wana laana za wazazi. Jambo la tatu, iogope sana serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Yaani duniani kokote unakokwenda, kokote unakokwenda, iogope sana serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, na viheshimu sana. Ukifikia hali hiyo, utaishi kwa amani, utasema nchi haina serikali, kwa sababu hawatodili na wewe. Utafanya mambo yako yote ya kihalali na utashangaa. Lakini ndugu yangu, ukiingia kwenye 18, hivyo ni vitu ambavyo hatari sana katika maisha yako. Na ukipata neema, Mungu akakupa neema, heshimu katika familia watu wafuatao na uwanyenyekee. Wakikuamsha hata saa 8 usiku, amka ukawatii. Mama yako aliyekuzaa na babako aliyekuzaa, babu yako na bibi yako, shangazi yako na mjomba wako, baba yako mdogo, baba yako mkubwa. Wallahi, hao watu waogope sana katika maisha yako, wana nafasi kubwa katika maisha yako. Usiwachezee, waheshimu sana na wanyenyekee. Alafu heshimu watu wazima waliokuzunguka wa eji yako na watu maskini sana, wanyenyekee. Mungu atakuinua, na ikifika sehemu ya kuinuliwa utainuliwa tu. Mimi niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Kwa kweli utapata mambo mengi ya kufurahisha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.